Si kipimo cha miujiza ambayo inakuwa inatokea katika maisha ya mtu huwa kinategemea moja kwa moja na kipimo cha Roho Mtakatifu. You see, unaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza utaona pale neno la Mungu linasema wazi kwamba Roho Mungu alikuwa akitembea juu ya uso wa vilindi. Vilindi manake kina cha maji. Alafu alipokuwa akitembea Roho Mungu juu ya uso wa vilindi vya maji, ndipo Mungu alipokuwa akiamuru iwe nuru, inakuwa. Akiamuru maji yatengane, yanatengana. Akiamuru vitu vinakuwa, kwa sababu tayari Roho Mungu yupo juu, lakini sio kwamba anaelea juu juu, ametokea kuna kina huku chini. Alikuwa akielea juu ya uso wa vilindi vya maji. Inamaanisha nini? Maana yake nini? Ukiangalia kwa mfano hata katika Matendo ya Mitume utaona mara nyingi neno likitokea, Petro akijaa Roho Mtakatifu akafanya hivi na hivi. Kile kitendo kinachokuja au ile kauli inayokuja inakuwa sio ya kibinadamu, inakuwa ina uwezo na ina nguvu za Mungu. Kwa nini? Imetokea akijaa Roho Mtakatifu. Kwa nini akijaa? Maana yake kuna sehemu katoka kafika kimo fulani, ndio maana ya nini? Ya kujaa. Paulo pia tunamkuta katika Matendo 13 pale, yule Elima mchawi alikuwa amejaribu kumloga Sergio ili asiamini nini? Neno. Lakini Paulo tena tunaambiwa akijaa Roho Mtakatifu akamwambia yule, uache kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka, angalia utakuwa nini? Kipofu. Na kweli yule jamaa akawa kipofu. Kwa nini? Paulo akijaa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapoanzia kwenye kujaa Roho Mtakatifu ni rahisi sasa kuanza kuona nini? Miujiza ikitokea hata kwa urahisi. Na ndio maana neno la Mungu linakuja linatuambia katika Wathesalonike kwamba msilewe kwa mvinyo bali mfanyaje? Mjazwe Roho. Swala la msingi linakuwa kwamba nitajazwaje Roho? Anyway, neno la Mungu linamuita Roho Mtakatifu kama ni Roho wa kweli. Na tunafahamu kwamba Yesu alisema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa hiyo anaposema Roho wa kweli, maana yake Roho ambaye ni wa neno. Kwa maana kwamba kadiri ambavyo kimo cha Roho, kimo cha kweli kinaongezeka, ndivyo ambavyo ni kimo cha Roho kinafanyaje? Kinaongezeka. Kadiri ambavyo unakuwa deep katika neno, sawa, ndivyo ambavyo kimo cha Roho, ujazo wa Roho unaongezeka kwako. Kivipi? Kwa mfano, unapoangalia katika Matendo hiyo hiyo sura ya 10, Petro akiwa ameitwa nyumbani kwa Kornelio, alipokuwa akilisema neno habari za Yesu, ndio neno la Mungu, akilisema, ghafla Roho wa Mungu akashuka juu yao. You see, kwa nini alishuka Roho wa Mungu na asishuke kabla Petro hajaanza kuongea? Kwa sababu neno lilitangulia kama nini? Kutengeneza kina, kutengeneza kilindi, ambapo juu ya kile kilindi ndipo Roho wa Mungu atakuja, ataanza kuogelea, atakuwa akitembea juu. So Petro alipokuwa akisema lile neno, neno likawa linachimba kilindi, linachimba kilindi. Lilipofikisha kilindi, kilipofika kikajaa, Roho Mungu akashuka akaanza kutembea juu ya wale watu, wakapokea wokovu na wakaanza kunena kwa lugha kama vile walivyokuwa wakinena kanisa la Yerusalemu. Yes. Naamini kwamba ujumbe huu umekusaidia kwamba jaa neno utajaa Roho.